Naam, kama tulivyowaeleza juzi kuwa kila wiki tutakuwa na mahojiano hapa katika kurasa yetu ya Facebook, na karibuni sana katika kipindi.
Uko na earphone?
Bado tunafanya marekebisho hapa na pale, na bado tuko katika hali ya kujaribu mitambo kabla tukuje officially. So siku ya leo nashukuru kuwa nitajiunga na mwenzangu Bernard Odhiambo ambaye ni captain wetu pale Bandari FC. Ni kijana mzuri sana, yeye hucheza center back, lakini mimi sitasema mengi, atakuja kusema mwenyewe ambaye atakuwa na sisi. Na topic yetu leo itakuwa yahusiana na COVID-19 na vile ambavyo imeaffect football. As you all know, kumekuwa na janga la huu ugonjwa wa COVID-19 na umetuaffect sote duniani. Ugonjwa huu ulianza mwaka jana na umetuaffect sana hapa Kenya. Kufikia hivi sasa tumereport a total of 156 patients, 106 wamerecover na tumepoteza watu 2603 kufikia hivi sasa. Tangu ugonjwa huu uje umetusumbua, na sisi kama wanamichezo umetuzuia hadi hivi sasa. Michezo imekuwa imezuiliwa na serikali hapa Kenya, na kufikia hivi sasa ndio kama hali ilivyo. Na sisi kama football team pia tumekuwa affected. So najua kuna maswali mingi ambayo watu wangependa kuuliza, labda timu inaendelea vipi, wachezaji wanaendelea vipi. Nadhani pia siku kadhaa zilizopita tulikuwa vaccinated, na katika hiyo hali ya vaccination najua watu wengi wangependa kujua, je, hii vaccination ili affect vipi wachezaji na labda nani alishikwa na homa. Najua kuna rumors kuwa mimi lakini maswali haya yote tutakuwa na captain atatueleza on behalf of the team. So karibuni sana, karibuni sana wenzangu wako, lakini leo ni zamu yangu, imbidi nianze mimi leo alafu wengine watafuata baadaye. So sijui kama yuko tayari Bernard. Bernard ndio huyo nahodha wetu. Bernard, karibu sana kwenye kipindi. Sijui kama wanipata Bernard. Naona labda ana hitilafu za mitambo. Anipata? Nadhani labda ana hitilafu za mitambo kidogo. Wacha tumpe muda kidogo ajitayarishe. Naona Feli ashanianza akaniambia happy birthday. Asante sana Papa Feli. Bado na celebrate birthday yangu polepole. Keki iko hapo kando kiasi. Ukiitaka waweza kuja huku kwetu utapata.
Halo,
Naam. Wacha tumpate Bernard. Nadhani saa hizi uko tayari. Bernard?
vipi? Halo,
Nakusikia sasa, nakupata salama salmini.
vipi nakuaje?
Niambie fiti kabisa sana Bernard. Karibu katika kipindi.
Nashukuru.
Najua wewe ni mchezaji unajulikana sana, kwa hivyo sina haja ni kuintroduce sana, lakini itabidi nikupe nafasi ujiintroduce kidogo, ndio mafans wetu ambao hawakujui.
Eh,
Siku hizi tuko na mafans wetu pia hata kutoka Tanzania, Uganda.
mm, eh, eh,
So wale ambao hawakujui, fursa ndio hii.
mm. Mi naitwa Bernard Odhiambo, nacheza center back Bandari.
Naam. Tueleze kidogo kuhusu mpira, ulianzia wapi? Kabla uje Bandari ulikuwa wapi labda?
Oh, nilianza ball nikiwa mdogo, nikiwa primary. Kuna Nakuru tu kulikuwa na academy ilikuwa inaitwa Olympic Youth Academy. Hapo ndo tulianza kidogo kidogo. Kalaba bro yangu alikuwa senior team, mimi nilikuwaga youth ndogo, ilikuwa Olympic Youth. So after hapo kajoin high school, kacheza ball ya shule, ndio nikaenda timu inaitwa St Joseph hapa tu Nakuru bado.
After St Joseph nikamaliza high school ndio nikaenda Kakamega Homeboyz. After Kakamega Homeboyz tena nikarudi Nakuru, nikachezea Nakuru All Stars for I think ilikuwa one year. Hapo ndo I think watu waniona, ndio Gor pia wakaniona, nikaenda Gor.
Naam, nakumbuka mimi nikipata Nakuru All Stars. Ilikuwa timu kali sana kwa zama zake hizo. Ndio naanza kujuana na kina Oburu, ndio naanza kuwaona sana wakati huo bado niko shule. Lakini labda nikuulize, ni wakati gani ulijua kuwa uko na hii talent ya football? Najua ndugu yako ni defender mkubwa sana Afrika nzima, anajulikana sana. Na ni wakati gani ambao wewe as Bernard Odhiambo uli notice kuwa mimi niko na hii talent?
Time nili notice naweza cheza ball ni time nilikuwa high school. Hizo game za shule. Tulikuwa tunaenda tukiqualify hapa Nax tuende provincial hizo stages za Pro V. Tunakutana na opponents tayari wanacheza, wengine wako Mathare, wengine walikuwa Mathare Youth. So hapo ndo nilijua kumbe naweza, kama naweza cheza na opponents kama hawa, nimalize tu shule sasa pia mimi ni wajoin huko kwenye wanacheza. Na hivyo ndo bidii ilianza tu hivyo.
Naam, very well, very well. Sasa ni kitu gani labda sijui kilikuvutia uje Bandari ama journey yako kuja Bandari ilikuwa vipi?
Siwezi kudanganya, mimi hata kuja Mombasa sikuwa imagine naweza kuja siku moja niishi Mombasa. But sasa unajua situation ya ball. Nikiwa Gor sikuwa napata playing time sana. So nikaongea na coach anitafutie team niende hata on loan nipate ile, unajua mchezaji ni kucheza, huwezi onekana ukiwa bench ama uchezi. So
Kweli kweli.
nashukuru Mungu vile nilienda Bandari.
Sijakupata vizuri, naona labda sauti imekupoteza kidogo. Nadhani sasa imerudi. Sasa nakusikia vizuri. Sasa tafadhali turudishe tena nyuma kidogo. Kwa lugha ya kimtaa tunasema rewind and come back again select. Bado sikupati kimitambo. Naona hali ya sauti imepotea. Nadhani Bernard anapata shida kidogo na microphone, lakini wacha tuone. Bernard, unaweza kunisikia sasa? Nadhani amerudi kiasi. Bernard, unaweza kunisikia sasa?
Kusikia.
Naam. Turudishe nyuma kidogo. Nakusikia sasa. Naona sauti imepotea kiasi. Naona sauti Bernard, sikupati vizuri. Sasa nakusikia kiasi.
Oh, unanisikia?
Nakusikia sasa. Endelea tafadhali.
Nilikuwa nasema yani nikiwa sikuwa na imagine siku moja naweza kuja Mombasa. Lakini hii journey ya ball huwezi jua, unaweza fika mahali hata ushtuke ulifikaje.
Naam, naam.
So ni ile tu time, ile time nilikuwa Gor sikuwa napata playing time sana. So nikaongea na coach anitafutie team niende on loan ndo at least nicheze cheze. Juu unajua mchezaji usipocheza pia sana Na career pia, hii career ni kucheza. So after hapo ndo nilijikuta niko Bandari on loan toka Gor. Management ilinikaribisha fiti, wachezaji within a month nilikuwa nimesettle fiti. Nakumbuka game yangu ya kwanza tulicheza na Homeboys huko Mumias. Hapo ndo I think mafans walianza kunijua, coach pia kaniamini na Bandari yote ikaniamini, na hivyo ndo nilisettle Bandari.
Naam.
Yeah.
Njia nzuri sana hiyo.
Njia nzuri sana.
So kuna swali naona fan mmoja alinitumia, ibidi nikuulize.
So kuna swali naona fan mmoja alinitumia, ibidi nikuulize.
Yeah.
Na wewe ni mzaliwa wa Nakuru.
Na wewe ni mzaliwa wa Nakuru.
Yes.
Nakuru kuna baridi sana.
Nakuru kuna baridi sana.
Yes.
Ili jua la Mombasa walionaje?
Mombasa walionaje?
Unajua football ni kutravel. Huwezi ati utaenda mahali upate ni kama home.
Kweli.
So ukienda mahali popote, yani wewe ndio unafaa una cope na hiyo situation. Ukisema ati huku kuna joto huwezi cheza, hauwezi kaa Mombasa. So na unajua ndio job yetu, ndio passion yetu, ndio ukule, lazima ufanye job.
Kweli. Sasa tangu uje Mombasa ni kitu gani
So
Mombasa ni kitu gani kuvutia huku kwetu huku?
kimekuvutia huku kwetu huku? Labda wapenda biriani, kaimati kaimati.
Labda wapenda biriani, kaimati kaimati.
Mi si fan wa mabiriani ama hizo chakula za Waswahili sana,
Eh,
lakini mimi chenye imeniweka Mombasa hadi saa hii
naam.
ni kupenda team sana. Yaani napenda Bandari sana.
Mm.
Hiyo ndio kitu imeniweka Mombasa.
Vizuri kabisa. Sasa katika show yetu leo tulikuwa tunaongea kuhusu hili janga la corona na vile limeaffect wachezaji wa mpira na mpira as a whole, but
Vizuri kabisa. Katika show yetu leo tulikuwa tunaongea kuhusu hili janga la corona na vile limeaffect wachezaji wa mpira as a whole,
Yes.
specifically vile limetuaffect hapa Bandari.
specifically vile limetuaffect hapa Bandari.
Yes.
So najua saizi mpira hakuna, Ministry of Health ilizuia wachezaji kutocheza mpira na kutofanya mazoezi.
So najua saizi mpira hakuna, Ministry of Health ilizuia wachezaji kucheza mpira na kufanya mazoezi.
Yes.
Je, kufikia hivi sasa timu inaendelea vipi?
Je, kufikia hivi sasa timu inaendelea vipi?
What is the mood pale kwa
What is the mood pale kwa
timu? Vijana wanaendeleaje?
vijana wanaendeleaje?
I think kila mchezaji ako poa cause sisi tuna communicate through WhatsApp group. Saa zingine tunajuliana tu hali through the phone. Coach pia anatuma program zake, tunafuatilia tukiwa home. I think kila mtu anafuata program za coach na tuko fit.
Naam.
Si anytime league ita resume, tuko poa, tunaanza tu.
Naam.
Alafu kwa vile pandemic pia imeaffect team,
Naam.
tuseme ni hata si ball peke yake imekuwa affected, ni almost sports zote.
Kweli.
So ni tukue tu patient na gava, tuwezi jua gava inapitia nini ndo wasimamishe sports. Tukue tu patient, najua tu mambo itakuwa poa. In the meantime si tukifit, najua tu Mungu atajalia na mambo itakuwa fit.
Inshallah, inshallah. Safi kabisa.
Safi kabisa.
Na je, vijana wana follow protocols ambazo zimewekwa na government?
Na je, vijana wana follow protocols ambazo zimewekwa na government?
Kwanza Bandari tuko strict sana na maneno hizo protocol.
Naam.
Kwanza CEO akikupata uzifuati, yani inaleta ni noma ni noma sana.
Nakumbuka nilipatikana bila mask.
Ni noma sana, utapewa maneno hata utaweza katwa mshahara juu ya hizo protocol.
Which is very good, which is very good.
So Bandari kwa hizo protocols
So wewe kama nahodha una make sure team ina follow protocol.
Kama nahodha una make sure team ina follow protocol.
kabisa kabisa. Kwanza before to break, after president amebreak hiyo maneno ya sports nini, nilikuwa naangalia sana, nilikuwa na wachezaji nilikuwa nafuatilia sana kwa hizo protocols.
Naam. So juzi timu yetu ilipata vaccine.
So juzi timu yetu ilipata vaccine.
Yeah.
Mimi na wewe nakumbuka tukienda tukidungwa na tukiogopa hiyo sindano sana.
Mimi na wewe nakumbuka tukidungwa ukiogopa hiyo sana.
So mood imekuwa vipi na hiyo sindano?
So mood imekuwa vipi na hiyo sindano?
Timu imeichukuliaje?
Imechukuliaje?
Labda tuanze hapo. Timu imechukuliaje hiyo vaccine?
Labda tuanze hapo, timu imechukuliaje hiyo vaccine?
Timu imechukuliaje?
Timu imechukuliaje?
Kwanza before unajua watu walikuwa wanasikiza sikiza rumors, sijui vaccine ukidungwa sijui unafanya nini. So ilileta tension mingi sana before. But hakuna chenye tungedu, unajua ni health yetu pia, na ma scientist, madaktari wote washaipitisha. So sisi ni nani na si tujui, si tunaamini tu hao ma scientist na madaktari.
Kweli.
So mood iko tu
Na endelea, endelea.
mood iko tu sawa. So tunangojea tu hiyo vaccine ya pili. I think walisema after hiyo ya pili ndio wataangalia league kama ita resume. So ni hiyo tu tunangoja.
Yes.
Yeah.
Awesome. So nikuulize, labda kuna mmoja alishikwa na kahoma hivi alilemewa kidogo, manake one of those side effects ya vaccine ni kuwa it comes with fevers and such stuff.
Yeah.
So je, kuna mchezaji ambaye alilemewa kidogo?
Kwa wachezaji sikusikia any case ya kulemewa. Lakini nakumbuka wewe uliniambia ulilemewa. Sasa maybe wewe utuambie. Wewe utuambie ili happen aje.
Ni kama nilipigwa na umeme lakini wa baridi.
Mi ukuambia utujoin tuna train pamoja. Maybe ukitrain sana.
Nita review hiyo. So labda nitoke kidogo kwa hii issue ya COVID.
Yes.
Bernard, najua wewe ni mchezaji na saizi unacheza mpira. Maybe after mpira, what next?
Mi plan zangu after ball, mi sana sana passion yangu huwa iko kwa fitness sana. So hiyo ndo kitu najua nitakuja kudu maneno ya fitness, ama after football pia biashara biashara. Mi pia napenda maneno ya business business pia. Kuna vile nimejipanga after football niko sorted, yani hapo nimejipanga.
Now, very well. Sasa nikikurudisha back huku to hizi issue zetu za COVID. Do you feel like after the second vaccine fans warudi uwanjani? Ama do you miss the fans?
Unajua utamu ya hii ball pia fans wanachangiaga sana kuirembesha mchuzi mchuzi, unajua ndio ball inakuwa tamu. But sijui vile government itaamua, cause sijaona mahali fans wamerudi. Kuna some countries I think wamerudi, but si wote ati full stadium imejaa. So sijui itakuwaje kama COVID pia itakuwa inapungua. Sijui vile government itaamua. Hiyo ni uamuzi wa government na federation. Yeah.
Very well. Sasa wewe kama nahodha, nikikupatia fursa hii kuongea na mafans, unaweza waambia nini?
Yeah.
Because najua mafans saizi wako na hamu ya kuwaona tena, waje Mbaraki pale, watu wateseke pale Mbaraki, watu waimbe, manake pale shangwe huwa yaanza asubuhi mpaka jioni. Sasa wewe kama nahodha ungependa kuwaambia nini mafans wetu?
Sana, Tumemiss mafans wetu sana. Wakuwe tu patient. Si tutazidi tu kuwa represent, tutapiga watu hapo Mbaraki vile walikuwa wamezoea. Hii pandemic pia, unajua health yetu pia ni ya muhimu.
Well,
So wakuwe tu patient, najua mambo itakuwa fit na watarudi.
do you feel like hizi like hivi mpira umezuiwa sahii ina affect form ya timu?
Definitely yes, cause unajua hii ball ni lazima, the more unazidi kucheza ndo the more pia match fitness form inazidi kuingia. Kama sisi before ikuwe stop, tulikuwa form ilikuwa inaingia. Hata wewe si ulikuwa unaona form ilikuwa inaingia, but sahi hata sahi wakisema ati inaanza kesho, hatuwezi anza kwenye tulikuwa.
Kweli.
Lazima tutaanza pole pole. Lazima kila team, hata si sisi tu, kila team lazima ita struggle hizo game za kwanza kwanza before fitness ingie poa.
Kweli.
Sasa kuna swali moja gumu niliulizwa juzi katika grupu yetu moja, na nilijadiliana sana na wenzangu kama niliulize, lakini naona itabidi niliulize.
Kuna swali moja gumu niliulizwa juzi yetu moja, nilijadiliana sana na wenzangu kama niliulize, lakini naona itabidi niliulize.
Kuna swali niliulizwa, je, Bandari ni timu ambayo iko sponsored na halmashauri ya Bandari,
Swali niliulizwa, je, Bandari ni timu ambayo iko halmashauri ya Bandari
na mshahara
Ati?
mshahara unaingia ama
unaingia ama mshahara bado uko
Just
mshahara bado uko na hitilafu kidogo?
na hitilafu kidogo?
yes?
Umenipata sasa?
Unauliza?
Nakuuliza,
Nakuuliza,
mshahara unaingia ama kuna hitilafu kidogo?
mshahara unaingia ama hitilafu kidogo?
Mi kwanza kwa hiyo swali unauliza, naweza penda kushukuru sana management ya Bandari kutoka tu hii COVID-19 ikuje itokee, wamesimama na sisi for a year or so I think. Wamesimama na sisi, hakuna siku yenye wametuachilia. Hata si maneno ya salary peke yake, welfare ya wachezaji yani imekuwa iko superb in terms of cover, medical cover, nini hizo vitu wachezaji wana need zote. Yani Bandari ni mfano ya timu zingine zenye zinaangalia sana welfare ya wachezaji, na nawashukuru sana kwa hiyo.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Sasa nikitoka huku kwa ishu yetu ya COVID, labda nikuulize pale zoezi pale uwanjani pale, saa hizi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hao ndugu zetu wanaendeleaje kina brother?
Sasa nikitoka huku kwa issue yetu ya COVID, labda nikuulize pale zoezi pale uwanjani pale, hizi ni mwezi wa Ramadhani, au ndugu zetu endeleaje?
Sijui sahii, sijui wako aje, kwa sababu unajua tuli break, hatuwezi train pamoja. So sijui hiyo time kila mtu ana train individual kumaje, but lakini wamezoea because kuna time hata ligi inaendelea na ni mwezi mtukufu bado na wanacheza.
Je, wewe umefunga?
So sidhani kama kuna problem. Mi sijafunga.
Na ukipata fursa hiyo ya kufunga utafunga kweli ama utalemewa?
Kufast ni poa. By the way, kufast ni poa. Sometimes mi ufast. Fast ni poa.
And nimerealize wewe ni kiongozi, unapenda Mungu.
Yeah.
Hata nikiangalia katika posti zako za Facebook sana sana wewe utanguliza Mungu sana.
Yeah.
Na labda niibe siri, kwenye timu nani hupenda kuomba sana?
Kitambi sana sana ndio napenda kuomba. Yeye ndio pastor wetu wa team.
Imekuwa vyema sana kuwa na wewe Bernard, na
Yeah.
tumeshare handles zako hapo chini, labda pia unaweza aja wafans wa kufollow, unaweza share handles zako, labda uwaambie kama uko Instagram wakufuate, labda uko TikTok.
Mi niko tu ni Instagram tu na Facebook.
Kwa Instagram na Facebook
Facebook na peke yake.
iko vizuri sana. Sisi tumeshukuru sana kuwa na wewe Bernard, na janga hili la corona limetu affect, sio siri, but kama nahodha nashukuru kuwa umekuwa ukiguide ndugu zetu wachezaji vizuri.
Kweli. Kweli.
Na Bandari imekuwa katika timu moja ambayo ni kielelezo katika Kenya Premier League. So nimeshukuru sana kuwa na muda kama huu kuongea na wewe, kushare mawili matatu na mafans wetu, na hopefully naona handles zako zimewekwa hapo, so I hope mafans watakufuata.
Kweli, kweli.
Na napenda sana post zako mimi huwa wapenda kupost sana kuhusu leadership, Mungu.
Na asante, asante.
Wewe ni kielelezo, na sisi mimi bado pia na double up as a fan, na sisi tunashukuru sana kuwa wewe ni nahodha wetu na ni mmoja wa kielelezo katika Kenya Premier League.
Kweli, kweli.
So nimeshukuru kwa muda huo. Labda kabla tufunge kipindi chetu, labda kama una parting shot, una shout out unataka kupeana, uwanja ni wako.
Mi chenye naweza malizia nayo ni kusalimia tu wachezaji wenzangu, nimewamiss. Pia mafans wetu nimewamiss sana.
Hopefully ligi ikiresume tutazidi kuwaonesha ile mambo wamezoea. Ni hivyo tu kwa sasa.
Iko sawa. Asante sana Bernard kwa niaba ya Bandari FC Media Team, ningependa kutoa shukrani kwa watu wote ambao wametufuatilizia. Tutarudi tena next week hopefully, na hatujajua nani yule ambaye ungependa kumuona, tafadhali tuandikie kwa comment section. Lakini asante sana Bernard, na nashukuru sana. Mungu awe nawe ili janga liishe, turudi. Ningependa kuurge mafans wetu wa follow guidelines ambazo zimewekwa na Ministry of Health, huku kwetu tunasema zitatuganga sote. Kwa hivyo asanteni sana na see you soon.
Asante.